Kauli mbiu ya mwaka huu ni Voice, Vision, Value, kwa maana ya sauti, dira na maono. Sababu mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, wote mnafahamu. Mwakani kuna uchaguzi mkuu, wote mnafahamu. Lakini jambo la kipekee sana, mwakani tunatarajia kwamba tutakuwa tunazindua dira ya mwaka 2050, dira ya taifa ya 2050, ambayo ni fursa ambayo inakujaga mara chache sana. Mara moja ndani ya miongo mitatu tunapata nafasi ya kutengeneza dira. Ni muhimu sana kwamba sauti za wananchi zikasikika. Tuondoke kwenye tradition ya dira za namna hii, mipango ya serikali kuandikwa na jopo la wataalamu ambao wanachukua mawazo yao wao wenyewe, labda wanalinganisha na nchi nyingine, wanatutengenezea dira. Dira ya taifa inapaswa kutokana na sauti, mawazo, mitazamo, maoni ya wananchi. Kwa hiyo ndio maana tunasema sauti ni kipengele kimoja muhimu katika theme yetu ya wiki ya mwaka huu. Pamoja na utofauti wetu wa maoni, mitazamo, mawazo, mwisho wa siku dira ni yetu wote. Kwa hiyo tunatakiwa tufike sehemu ambapo tunakubaliana kuhusu haya ndio maoni ya Watanzania kuhusu dira yao inatakiwa kuwa ni nini, pamoja na tofauti zetu, pamoja na tofauti hata za kidini, kiumri, kijinsia. Mwisho wa siku dira ni moja tu. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaiangazia hii dira. Kwa hiyo tunachosisitiza katika wiki ya AZAKI ni kwamba hii thamani tutaipata kwa ushirikiano baina ya sekta, baina ya nyanja, baina ya watu wa aina mbalimbali. Kila mtu ashiriki katika michakato ya kuleta maendeleo ya Tanzania.
Sasa tumekutana siku hii ya leo kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na wiki ya AZAKI ambayo imekuwa ni utamaduni wa kawaida wa asasi za kiraia nchini Tanzania kujumuika pamoja kila mwaka kwa lengo ambalo linaangalia eneo la sisi kujifunza kama sekta ya AZAKI, lakini pia kuangalia changamoto ambazo tunakutana nazo na vitu gani ambavyo tuweze kufanya kushirikiana pamoja. Na tunaposema mashirikiano, tunaangalia mashirikiano katika sekta zote.
So when we're asked why we want to be here, it's because we're all change makers. We're going to bring it out of everyone, and we're going to do something that brings the amazing vision we all have of how we can change Tanzania into life.